Bana, I have a big story. Hii ni story ambayo nimetumia muda kufanya research ambayo ya ndani kabisa, kwa hiyo utafahamu mengi. Ni kutoka Burkina Faso, taifa la Afrika Magharibi ambalo linakumbwa na changamoto kubwa kabisa, na kubwa kabisa ni za kiusalama, lakini pia kisiasa. Hizi ni changamoto ambazo zinaikumba taifa hili la Burkina Faso na limekuwa kitovu cha mabadiliko makubwa ya kisiasa yanayoongozwa na rais mchanga na shupavu Ibrahim Traore. Tangu ambapo ameweza kushika madaraka mnamo mwaka 2022 kwa mapinduzi ya kijeshi, Traore anajitahidi kuimarisha uhuru wa nchi yake na kupambana na ugaidi na kupunguza ushawishi wa mataifa ya kigeni. Noma sana. Na hata hivyo, juhudi hizi hapa zimeweza kuibua mvutano mkubwa sana ndani ya taifa na kusababisha maandamano makubwa yanayochangia mabadiliko ya kisiasa kwenye athari kubwa kwa mustakabali wa Burkina Faso. Leo tunachunguza kwa kina hadithi ambayo inamuhusu rais mchanga kabisa na shupavu Ibrahim Traore. Kaa na mimi usiondoke, nitakwambia changamoto ambazo ameweza kukabiliana nazo na athari za maandamano haya yanayoendelea kuibua hisia kali miongoni mwa wananchi na vyombo mbalimbali vya dola. Go by the name Stefano Temo, from Tanzania 255. Make sure umesubscribe. Kama uko kwenye mitandao ya kijamii ya kawaida ni follow, gonga like kwenye video, niachie comment yako pia, una maoni gani ama ungetamani story gani ifuate baada ya hii hapa, maana zitakuwa hizi ni story za kila wiki za kusisimua kwa kina kuhusiana na watu maarufu au watu mbalimbali, au sio bana? Back in the business, back in the story, bila kusahau road to 1 million. I say this is big. I say this is big. We need another one like this. So road to 1 million, shout out kwa wote ambao tayari mmesubscribe. We keep trending, au sio bana? Basi back in the business, back in the story. Rais Traore wa Burkina Faso ni kiongozi ambaye analeta mabadiliko makubwa sana katika nchi yake na Afrika kwa ujumla. Yaani kwa sababu kinachofanyika kule Burkina Faso ni historia kwa Afrika nzima kwa ujumla. You know what I mean? Sasa acha nikwambie kwa kina basi mambo ambayo anaweza kumuhusu kwa kina na kwa undani zaidi. Bana, moja ni ameweza kufukuza majeshi ya Ufaransa nchini Burkina Faso na akisisitiza uhuru wa nchi yake bila kuingiliwa na mataifa ya magharibi. Hichi ni miongoni mwa kitu kikubwa sana ambacho kinamfanya sasa hivi anazungumziwa sana. Lakini pia mnamo 2023 alianza mgodi wa dhahabu na kusimamisha usafirishaji wa dhahabu na madini ya uranium kwenda Ufaransa na Marekani. Lakini pia kingine ni kwamba ameweza kuanzisha ushirikiano wa kijeshi kati ya Burkina Faso, Niger pamoja na Mali kwa ajili ya kuweza kulinda mipaka yao dhidi ya uvamizi wa mataifa mengine. Lakini pia kingine ni kwamba ameweza kukosoa baadhi ya marais wa Afrika kwa kuendelea kutegemea misaada ya ngano kutoka Urusi badala ya kutumia rasilimali za Afrika. Na pia katika miaka miwili ya utawala wake, GDP ya Burkina Faso imeweza kuongezeka kutoka bilioni 18 na kufikia bilioni 22. By the way ni bilioni 18.8 mpaka bilioni 22.13. Amekataa mikopo kutoka IMF na Benki ya Dunia na ameweza kusisitiza kuwa Afrika haihitaji taasisi hizo kwenye maendeleo yake. Pia kingine ambacho anatrendi nacho ni kwamba amepunguza mishahara ya mawaziri na wabunge kwa asilimia 30 na kuongeza mishahara ya watumishi wa umma kwa asilimia 50. Kingine, amelipa madeni ya taifa na kuanzisha viwanda vya usindikaji wa nyanya na pamba pamoja na kusaidia wakulima wa ndani. Amepiga marufuku majeshi na vyombo vya habari vya Ufaransa nchini Burkina Faso. Anajenga barabara mpya kuboresha zile zilizopo na uwanja wa ndege mpya wa, I don't know how to pronounce this, ni jina fulani vikaonekana kama Kifaransa, unatarajiwa kukamilika mwaka huu hapa, huo uwanja wa ndege. Rais Traore anaungwa mkono sana na vijana wa Burkina Faso ambao wanapigania uhuru, umoja na kujitawala bila kuingiliwa na mataifa ya kigeni. Na ndio maana tunaweza kuona hata maandamano, watu mbalimbali wanaweza kujitokeza, na hii inaonyesha kwamba ni kiongozi shupavu ambaye anajaribu kuleta mabadiliko ya kiuchumi na kisiasa kwa lengo la kuimarisha taifa lake pamoja na Afrika nzima kwa ujumla. Bana, sijui hapo kama umepata kitu. Sasa naingia deep ndani kabisa kukupa historia, sawa bana, historia ambayo inamhusu Rais Traore Ibrahim, I mean Rais Ibrahim Traore. Bana, huyu jamaa amezaliwa tarehe 14 Machi mwaka 1988 katika kijiji cha Bondokuy, Burkina Faso, na alisoma shule ya msingi, sekondari nchini humo, kisha akaenda chuo kikuu ambacho alipata shahada na heshima ya mwaka 2009. Baada ya hapo aliweza kujiunga na jeshi la Burkina Faso mwaka 2010, akapokea mafunzo ya maafisa wa kuimarisha kushiriki operation za amani na Umoja wa Mataifa Mali, ambao hichi chama kinaitwa MINUSMA au MINUSMA. Alright.
Bana, Traore aliweza kupandishwa cheo hadi kuwa kapteni mnamo mwaka 2020 na baadaye alikuwa mmoja wa maafisa wa jeshi walioweza kuunga mkono mapinduzi Januari 2022 yaliyoweza kumleta Paul Henri Damiba kwenye madaraka. Lakini hata hivyo, baada ya kutokuridhishwa na utawala wa Damiba kuhusu kushindwa kudhibiti ugaidi, Traore aliongoza mapinduzi ya Septemba 2022 na kuwa rais wa Burkina Faso akiwa na umri wa miaka 34, akiwa rais mdogo kabisa duniani. Kuhusu madai yake ya kuwekewa sumu, taarifa za hivi karibuni zinazunguka kwenye mitandao ya kijamii kuhusu jaribio la kuweza kumuuza ili kumwekea sumu Rais Traore, lakini hakuna uthibitisho rasmi kutoka serikalini au kwenye vyombo vya habari vya kuaminika hadi sasa. Hali hii inachukuliwa kuwa sehemu ya siasa za mzozo wa madarakani na changamoto za usalama zinazoikumba Burkina Faso, hasa kutokana na hali tete ya kisiasa na usalama katika eneo hilo kwa kipindi hichi cha sasa hivi. Traore anaendelea kuongoza Burkina Faso akiwa na msimamo wake mkali wa kupambana na ugaidi na kuendeleza sera zake za kujitawala na kupunguza ushawishi wa mataifa ya Magharibi, hasa Ufaransa, katika masuala ya nchi yake. Bana, kingine, maandamano ya hivi karibuni nchini Burkina Faso yanahusiana na kuungana mkono na juhudi za Rais Ibrahim Traore na kuonyesha kwamba wana mshikamano pamoja na yeye dhidi ya njama za kuweza kumng'oa madarakani. Wananchi wengi wamejitokeza hivi karibuni mitaani kuweza kuonyesha kwamba wana msaada kwa utawala wake, hasa kwa kufuatia taarifa za jaribio la mapinduzi linalojenga kuhamasisha machafuko na kumwangusha chini pamoja na serikali yake. Maandamano haya yanaweza kutokea wakati ambao serikali ya Traore inakabiliwa na changamoto kubwa za usalama na siasa, ikijaribu kudhibiti vikundi vya kigaidi na kuimarisha utawala wa kijeshi uliopo. Hali hii imeweza kuvua mvutano mkubwa kati ya makundi mbalimbali ya kijeshi na majeshi ya wenye msimamo tofauti kuhusu mustakabali wa nchi. Kwa upande mwingine, pia kuna maandamano ya kupinga kuingiliwa kwa mambo ya kitaifa na vikundi vya kigeni, ambapo wananchi wanapigania uhuru wa kujitawala bila kuingiliwa na mataifa ya nje. Kwa ujumla, maandamano haya yanaonyesha mgawanyiko wa kisiasa, lakini pia umahiri wa wananchi kuonyesha imani ya kumuunga mkono Rais Traore katika kipindi hichi kigumu cha mabadiliko na changamoto za usalama nchini Burkina Faso. Athari za kisiasa na za miundombinu nchini Burkina Faso zinachangiwa na mambo kadhaa muhimu. Moja, mvutano wa kisiasa na kijeshi. Maandamano yanapotokea, hasa yanayohusiana na mzozo wa madarakani au kupinga ama kuingiliwa kwa nchi, huongeza mgawanyiko katika makundi ya kisiasa na jeshi, na pia husababisha hali ya kutokuwa na utulivu wa kisiasa. Na namba mbili inaweza kusema ni mshikamano na utawala wa Rais Traore. Maandamano ambayo yameweza kutokea kumuunga mkono Rais Traore yanaongeza nguvu kwenye utawala wake, lakini pia huibua upinzani mkali kutoka katika makundi ambayo yanapingana na sera zake, hivyo huleta mzozo kwenye siasa. Tatu ni athari za usalama wa taifa. Maandamano ambayo yanaambatana na vikundi ambavyo vinafanya vurugu na migogoro ya kijeshi pia kuingilia katikati huongeza kabisa basi hatari na machafuko kuathiri usalama wa raia pamoja na mali zao, jambo ambalo linachochea mwelekeo wa kisiasa, kuimarisha au kudhoofisha serikali. Madhara ya kiuchumi. Vurugu zinazoweza kutokea wakati wa maandamano huathiri shughuli za uchumi, biashara na ukusanyaji wa mapato ya serikali, hali ambayo inaweza kusababisha shinikizo la kisiasa kwa serikali. Matumizi ya nguvu za usalama. Jukumu la jeshi la polisi pamoja na jeshi katika kudhibiti maandamano linaweza kusababisha mvutano zaidi ya ukandamizaji na kuleta hisia za kutoridhika miongoni mwa wananchi au vyama vya siasa. Kwa ujumla, maandamano haya huleta athari za kisiasa kwa kuimarisha au kudhoofisha uongozi wa sasa, kuibua migogoro ya kijamii na kisiasa na kuathiri usalama na uchumi wa taifa kiujumla. Kwa nimeweza kuelezea kwa ufupi, hizo ni athari ambazo zinaweza kupatikana baada ya haya ambayo yameweza kutokea kuhusiana na Rais Traore. By the way, na historia yake ni moja ya story ambayo ina trend kweli kweli. Watu mbalimbali nimeweza kuona wanasifia sana, wanasema ni miongoni mwa kiongozi ambaye ni jasiri, kiongozi ambaye anayafanya mengi mazuri. Kwa upande wako sijui una story gani kuhusiana na huyu jamaa ambao labda unaweza kutusanua, lakini hayo ndo kwa ufupi ambao nimeweza kusogezea. So hivyo ndo ambavyo imekuwa kuhusiana na Rais Traore. Niliweza kusanya data zangu nikasema nizilete hapa. I hope umeenjoy. Kama hujaenjoy, next time utajitahidi sana uweze kuenjoy. Kikubwa tu nikukumbushe usisahau kuweza kudrop comment yako, mawazo yako ni kitu cha msingi. Lakini pia usisahau kusubscribe, kugonga like kwenye video na kutufollow kwenye mitandao ya kijamii, jina ni moja @TemuTV ama Stephanotemu, utakuwa umetisha kinoma noma. For now sina la ziada, till next time. Bye bye, ciao, peace and love.